Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, vifaa vya kumwezesha mtu kujipima mwenyewe virusi vya ukimwi au VVU vyapungua. Umoja wa Mataifa wapaza sauti. Nchini DR Congo, watoto wachechemuzi wa masuala ya tabia nchi wapaza sauti kulinda mustakabali wa watoto katika taifa hilo linaloshuhudia madhara ya tabia nchi. Na leo basi mashinani tunabisha hodi nchini Ethiopia. Karibu. Naam, ni Jumanne tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Kuelekea kilele cha siku ya ukimwi duniani hapo kesho Disemba mosi, shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa dawa za tiba kwa gharama nafuu UNITAID limesema usumbufu na ucheleweshaji wa huduma za VVU unaosababishwa na janga la COVID-19 ulisababisha kupungua kwa vifaa vya upimaji na utambuzi wa VVU kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kuonekana ndani ya miongo miwili. Lea Mushi na maelezo zaidi.
Un liquide qui est dedans, un petit liquide. On ne le renverse pas, on ne le boit pas. Mais d'abord, il y a mes gencives, vous comprenez?
Tuko Alima nchini Cote d'Ivoire. Kituo cha zahanati anaonekana muuguzi kwenye video ya UNITAID akielezea jinsi ya kutumia vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi VVU, na kisha wananchi hupewa vifaa hivyo na kwenda kujipima wenyewe nyumbani.
Une fois que j'ai fini ça, je vais mettre ça. Il y a trois types de résultats, si vous voulez. D'abord, il y a le premier résultat.
Lakini msemaji wa UNITAID Herve Verhoosel anasema baada ya janga la COVID-19 hali imebadilika, vipimo hivyo vimepungua sana ikilinganishwa na miongo miwili iliyopita.
Ahead of World AIDS Day, December 1, UNITAID is calling for urgent funding and scale-up of HIV self-testing to protect progress undermining disruptions and delays to HIV services caused by the COVID-19 pandemic and that led to declines in HIV testing and diagnosis in 2020 for the first time in more than 2 decades.
Kuelekea siku ya ukimwi duniani Disemba mosi, UNITAID inatoa wito kwa wafadhili kuongeza ufadhili wa haraka kwenye vifaa vya upimaji wa virusi vya ukimwi VVU ili kulinda maendeleo yaliyodhoofishwa na COVID-19 na njia salama ya kuzuia VVU kwa mamilioni ya watu ulimwenguni. Takwimu zilizokusanywa kwa pamoja UNITAID na WHO zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2015 na 2020 idadi ya nchi zilizo na sera za kujipima VVU imeongezeka kutoka mataifa 6 hadi 88 na mataifa 31 yanaandaa sera hizo.
And by COVID-19 and secure pathways to HIV treatment and prevention for millions of people worldwide.
Kujipima VVU kumesaidia kufikia idadi ya watu wakiwemo wanaume na vijana ambao wana uwezekano mdogo wa kufikia vituo vya afya na walikuwa na kiwango cha chini cha upimaji, na walengwa wakuu wanaolengwa kutumia vifaa hivyo ni wale ambao husita kutembelea vituo vya afya kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa UNITAID Philippe Dongier.
Well, the tools are very important, but the tools that can be used by the people themselves are even more important now with the situation of COVID-19, because it's more difficult, of course, to go to the hospital or to go to healthcare facilities.
Vifaa ni muhimu sana, lakini vifaa ambavyo watu wanaweza kutumia peke yao ni muhimu zaidi sasa na hali ya COVID-19, kwa sababu imekuwa ngumu zaidi kwenda hospitali na vituo vya afya. Kwa vifaa kama vile kujipima VVU, tumeona kabla ya COVID-19 kwamba tunaweza kufikia watu ambao hawana uwezo wa kufikia vipimo.
So a tool like self-test, we have demonstrated before the COVID that we can reach people that have not access to test, and that's quite important.
Katika hali hii, kujipima mwenyewe ni muhimu kabisa, kwa sababu ni hatua ya kwanza kuelekea kupata matibabu.
But in this situation, self-test is absolutely key because it's the first step to access to treatment.
Kutangazwa kuwa na siku maalum ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili duniani ni zawadi kubwa kutoka Tanzania kwenda duniani, na hii ni furaha kubwa sana, amesema mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Profesa Kennedy Gastorn, akielezea hisia zake baada ya wiki iliyopita shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kupitisha azimio la kuifanya tarehe 7 ya mwezi Julai kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani.
Tumepokea azimio la UNESCO kutangaza tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kama siku ya Kiswahili duniani kwa furaha kubwa sana. Kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona kama hii ni zawadi kutoka Tanzania kwenda duniani, kwa sababu sisi ndio tuliomba azimio hilo ndani ya UNESCO, lakini pia tuliomba UNESCO waweze kutangaza tarehe 7 mwezi wa 7 kutokana na ukweli kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 ni siku ambayo Chama cha Ukombozi wa Tanzania Tanganyika wakati huo TANU chini ya uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipitisha azimio la Kiswahili kuwa chombo au kitu cha muhimu katika ukombozi wa kupigania uhuru. Kwa hiyo baada ya azimio hilo Kiswahili kilitumika kuunganisha makabila yote Tanganyika au Tanzania wakati huo, na kikatumika sasa kama ni silaha kubwa sana ya ukombozi ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa Kiswahili Kwa kweli tumekienzi vizuri, na ndio maana katika miongoni mwa mikakati ya awamu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kiswahili kimepewa nafasi kubwa sana ili kiweze kuendelezwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mchakato mzima ulianzia hapa New York mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka 2021. Kimsingi tulikutana sisi kama mabalozi wanaoziwakilisha nchi za SADC, na mimi nikawaomba wenzangu wa SADC kwamba jamani, tuunge mkono ombi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Umoja wa Mataifa kuomba siku maalum ya Kiswahili duniani. Wenzangu ndani ya SADC waliunga mkono, kisha nikawapigia simu mabalozi wanaowakilisha nchi kutoka Afrika Mashariki chini ya mkakati wa East African Community, nikapigia simu nao kwa kweli wakaunga mkono. Baadaye nikakutana na mkurugenzi wa idara ya kitengo cha habari kwa maana ya Global Communications Department cha Umoja wa Mataifa. Baada ya hapo sasa tukaona pengine ni vyema tukiwa na azimio la kutoka UNESCO, itatuwea rahisi sana ili kuweza sasa kutambua siku hiyo rasmi au kwa lugha ya Kiswahili kupewa siku rasmi. Ndipo mchakato sasa tukaupeleka ubalozi wetu ulioko Paris kule kwa Mheshimiwa Balozi Shelukindo. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukaweza sasa kuomba rasmi UNESCO iweze kutambua Kiswahili na iweze kutupa siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa tunafurahi sana kwamba Paris, ubalozi wetu pale Paris chini ya Mheshimiwa Balozi Shelukindo tumeweza kupata azimio hilo la Kiswahili, na sasa mchakato utarudi tena hapa New York ili sasa tuweze kutumia hilo azimio la UNESCO kuenda sasa Umoja wa Mataifa ili tuweze kupata siku hiyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni furaha kubwa sana, na kwangu mimi naona kama vile ni zawadi ya Tanzania kwenda duniani. Kama mnavyojua Kiswahili chimbuko lake ni Tanzania. Kwa hiyo kwa Tanzania kuweza kuomba azimio hilo la Umoja wa Mataifa chini ya UNESCO na kuweza kulipata ni sawa sawa kwa kweli na kutoa zawadi, kwamba sasa Tanzania inatoa zawadi ya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa. Na kwa sasa hivi licha kwamba Kiswahili kimezaliwa Tanzania na ndio chimbuko lake, lakini sasa ni lugha ya kimataifa. Nchi nyingi zinatumia Kiswahili, ndio maana natumia hiyo lugha kwamba ni zawadi yetu duniani.
Naam, na kwa kina zaidi kuhusu azimio hilo linamaanisha nini na nini kitafuata, jiunge nasi kesho katika mada kwa kina. Na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kuhusu hali ya chakula inavyoendelea nchini Ethiopia. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Na utapata taarifa hizo kupitia hapa Habari za UN kutoka hapa Marekani kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika kwenye televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linatumia mabalozi wake watoto ambao ni wachechemuzi kuhusu tabia nchi kuelezea adha ambazo watoto wanapata kutokana na madhara ya tabia nchi na nini wanataka kifanyike. Miongoni mwao ni Kestia mwenye umri wa miaka 17 ambaye anasema,
Mon pays, la RDC, possède la deuxième plus grande forêt tropicale du monde et les ressources en eau représentent 13% du potentiel hydroélectrique mondial.
Nchi yangu DR Congo ni ya pili kwa kuwa na msitu mkubwa wa mvua duniani na vyanzo vya maji vina uwezo wa asilimia 13 wa kuzalisha umeme kwa njia ya maji.
Pourtant, de nombreux enfants et les ressources en eau représentent 13% du potentiel hydroélectrique mondial.
Lakini bado watoto wa DR Congo wanasumbuliwa na mafuriko, mmomonyoko wa udongo na mvua kubwa.
Pourtant, de nombreux enfants congolais subissent des inondations, l'érosion des sols et de fortes pluies.
Na kwa sababu ya hii hawawezi kwenda shule, hospitali na hawana huduma ya maji safi ya kunywa.
Cela les empêche d'avoir accès aux centres de santé, aux écoles et aux services d'eau potable.
Na kila wakati wao ndio wanaokumbwa na magonjwa hatari kama vile kipindupindu na malaria.
Et ils sont victimes de maladies mortelles telles que le choléra ou le paludisme.
kwa Kwa mujibu wa UNICEF, uchafuzi wa udongo unaohusiana na usimamizi mbovu wa uchimbaji madini ni tatizo kubwa kwa afya ya watoto na uharibu bayoanuai ya vizazi vijavyo. Ni kwa mantiki hiyo, Kestia ana ujumbe.
Nous exigeons que des mesures soient prises pour atténuer les effets du changement climatique.
Tunataka hatua zichukuliwe ili kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nous, les enfants, nous faisons appel à tous les acteurs concernés pour mettre en place des solutions et faire en sorte que tous ceux qui sont dans les zones en danger soient protégés.
Sisi watoto tunatoa wito kwa wadau wazingatie suluhu kwa tabia nchi na walinde wale walio katika maeneo hatari zaidi. Hii leo natoa wito kwa ushiriki zaidi wa vijana katika mazungumzo kuhusu masuala ya tabia nchi katika ngazi ya kijamii, kitaifa na kimataifa.
Aujourd'hui, je revendique une meilleure implication de la jeunesse dans le dialogue sur les enjeux climatiques au niveau jeunesse, dans le dialogue sur les enjeux climatiques au niveau local, national et international.
Vijana wana haki na pia ni wajibu wao kushiriki kwenye mustakabali wao.
Les jeunes ont le droit, mais aussi le devoir d'être acteurs de leur futur.
Naam, umewadia wasaa wa mashinani. Thompson Phiri, msemaji wa WFP, anaeleza jinsi idadi ya watu wanaohitaji msaada imeongezeka nchini Ethiopia, ikiwa ni matokeo ya moja kwa moja ya mgogoro unaoendelea kwenye jimbo la Tigray.
This current round in Tigray, the World Food Program has reached 180,000 people, which is just 7% of the 2.5 million WFP needs to reach.
Katika usambazaji wetu wa sasa huko Tigray, WFP umewafikia watu 180,000 ambayo ni asilimia 7 tu ya watu milioni 2.5 inayohitaji kufikiwa.
A famine is not yet declared in Ethiopia.
Bado baa la njaa halijatangazwa nchini Ethiopia, lakini tunaishiwa maneno ya kueleza hali inayoendelea mbele ya macho yetu.
We are running out of words really to capture exactly the situation that is unfolding before our eyes.
Hali iliyoko ni maana halisi ya janga la kibinadamu.
Definition of a humanitarian crisis.
Kwa sababu hiyo basi, Phiri ameomba hatua za haraka zichukuliwe kusaidia WFP kutoa msaada katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Shukrani sana Phiri, nami sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho. Lakini tafadhali unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.